Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikufundishe. Na leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba filosofi ya uongozi ambayo itaweza kubadili hatima ya maisha yako. Kumbuka kila chochote kile unachokiona hapa duniani kinaenda na falsafa. Ili uwe kiongozi bora atakaye master kwenye tathnia mbalimbali za mahusiano, za imani, lakini pia za utajiri na mafanikio na uongozi, lazima uwe unajua falsafa za uongozi. Kumbuka kila mwanadamu yeyote hapa duniani ameumbika kuwa kiongozi na anaweza kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu anakuambia amekuumba kwa mfano wake ukatawale. Kwa hiyo kama umeumbika kutawala, rafiki yangu, kwa nini mpaka leo unatawaliwa na hujawahi kujitoa kwenye dimbwi hilo la giza? Lakini pia jiulize, kwa nini wewe kila siku uko chini ya meza, huwezi kuinuka kufanya kitu chochote cha maana hapa duniani? Yaani umefungiwa chini. Kumbuka wewe ni taa, lazima ifikie hatua uwe juu ya kiango uangaze. Kumbuka wewe ni chumvi ya ulimwengu, una uwezo wa kukolea, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini mpaka ikolee? Ina maana hapo ndipo maisha yako unapoyateketeza, unapojiona wewe huwezi, hufai na huwezi kuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo anza kubadilisha mindset yako. Ulikuwa ni maskini, anza kujiona ni tajiri. Ulikuwa sio kiongozi, anza kujiona kiongozi. Ulikuwa ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa, anza kujiona ni mtu ambaye una nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa hapa duniani. Ulikuwa unajiona mfanyabiashara mdogo, anza kujiona mfanyabiashara mkubwa. Ulikuwa ni mtu ambaye unaona unadhulumiwa, anza kujiona kwamba wewe ni mtu ana utajiri na haukuna wa kuweza kukudhulumu. Ulikuwa unajiona unalogwalogwa ovyo, anza kujiona ni mtu ambaye unashinda kabla ya kushinda, na hakuna giza linaweza kutawala maisha yako. Yale unayoyaona ndio yatakayotokea kwenye maisha yako. Kumbuka Yeremia anaulizwa na Mungu, unaona nini? Yeremia akawaambia na I can see the almond tree, yani anaona mti wa mforosai. Sasa na wewe leo unaona nini kwenye maisha yako? Future ya maisha yako unaiona wapi? Hatima yako imewekwa wapi? Mbona mpaka leo umekata tamaa? Mbona mpaka leo umechoka? Mbona mpaka leo hausongi mbele? Mbona mpaka leo biashara uliosema utafungua hujafungua? Mbona mpaka leo ulisema utaanza kufuatilia mapenzi ya Mungu, mpaka leo hata kusoma Biblia, hata kufunga, hata kuomba hujaanza? Mbona ulisema utaokoka, mpaka leo umeshikilia mambo ya dunia? Maisha ya hapo duniani lazima ujue, usipochukua hatua na kuwa tayari kusacrifice vitu visivyofaa kwa mambo yanayofaa, rafiki yangu, huwezi ukafanya kitu chochote hapa duniani. Nataka nikufundishe, hakikisha haya sita unayazingatia, utakuwa kiongozi, utakuwa master, utakuwa mtu mkuu, utakuwa maarufu, utaweza kufanya kitu chochote hapa duniani na kuwa nyota kirahisi. Lazima ujue haya sita kwa sababu yatakufungua, yatakufanya mtu mkuu. Kitabu cha Hosea 4:6 inasemaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa yangu na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Leo nimeleta maarifa haya, yafanyie kazi na kupa uhakika utakuwa mtu mkuu. Lakini pia maandiko yanasemaje? Ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, na kweli itakuweka huru. Ni Yesu anasema, wala sio mimi. Sasa tuangalie haya mambo sita haraka. Kitu cha kwanza, kwenye kila aliyefanya mfuasi ni kiongozi aliyejificha. Kila aliyejifanya mfuasi ni kiongozi aliyejificha. Nataka nikupe uhakika. Unaweza leo umuone rais, umuone mbunge, umuone mtumishi fulani, kwamba uone wao ni viongozi, wewe huna nafasi. Lakini kumbuka na wewe ni kiongozi, ila hujaamua. Ina maana bado umeficha makucha yako, lakini kihalisia Mungu alikuumba ukiwa kiongozi. Leo ukianza kutafuta ujuzi, ukianza kuwa tayari kuamua na kutoogopa uso wa watu, ukiamua yote yanawezekana. Lakini kitu cha pili, kila mwanadamu aliyeumbwa kwa ajili ya kutawala. Kila mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kutawala. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Yesu mwenyewe anasema Tumemuumba mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akaongezeke, akazidishwe. Kumbuka, unapojiona mtu wa kawaida hapa duniani, hautawali, unatawaliwa wewe mpaka unazeeka, unakufa. Rafiki yangu, hayo maisha utayaishi mpaka lini? Anza kutoka chini ya meza, unaweza kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, uwezo wa uongozi upo ndani ya kila mwanadamu. Hicho kitu lazima ukijue, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Hakuna mtu ameumbwa kwa mfano wa mbuzi au mwingine wa kondoo au wengine wa chui. Hapana, sote ni mfano halisi wa Mungu, na Mungu yeye ametupa jukumu la kutawala. Ndio maana ukifuatilia Adam aliumbwa ili atawale bustani ya Eden na kuzalisha. Sasa watu wengi tumepuuza hicho kitu, tuko tayari kufunga mikono yetu, kufunga ufahamu wetu, kutopambana na kutokuwa tayari kujituma. Leo amua kutoka chini ya meza. Lakini kitu cha nne, ulizaliwa kuongoza, lakini lazima uamue kuongoza. Kumbuka, kila mwanadamu ameumbika na ameumbwa kuongoza, lakini kuamua kuongoza ni jukumu lako, unatakiwa ulifanyie kazi. Kwa sababu gani? Ili uamue kuongoza ni kuwa tayari kusomea ujuzi ambao utakupa na utakufanya kiongozi mkubwa na maarufu. Lakini siri ya uongozi iko ndani yako. Ndio maana kila mwanadamu anaweza kutawala, anaweza kufanya maamuzi. Leo usianze kujiona mnyonge, mdhaifu, ukaanza kujifungia na kujiona wewe hufai na hauwezi hapa duniani. Lakini kitu cha tano, kiongozi wa kweli anajitengeneza. Kiongozi wa kweli anajitengeneza, hatengenezwi. Kiongozi wa kweli haufati watu kuwavutia watu, bali unafata hatima yako. Sita, kusudi la kiongozi wa kweli ni mwenye uwezo wa kuzalisha. Mwenye uwezo wa kuzalisha. Unapokuwa kiongozi, lazima utengeneze watu ambao watakaoweza kurithi nafasi yako. Usiwe ni mbinafsi, usiwe ni mchoyo. Kwa mfano, mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaki kuwafundisha watu namna ya kuweza kugundua vipawa vyao ili waje kuwa viongozi au wawe watumishi. Sasa ukiona unasema, oh, don't touch the anointed, usimguse mpakwa mafuta, ndugu yangu, unapigwa changa la macho. Na wewe hapo ulipo unaweza kuwa mtumishi, na wewe hapo ulipo unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa, na wewe hapo ulipo unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa kiongozi yeyote unayemhitaji hapa duniani. Una uwezo wa kuwa rais, una uwezo wa kuwa mtumishi mkubwa, una uwezo wa kuwa injinia mkubwa au dokta mkubwa au mtu yeyote unayemhitaji. Kwa hiyo mtu yeyote asije akakufunga ufahamu kwamba wewe huwezi. Yawe ni mafundisho yasiyofaa yakatae. Wawe ni watu, wawe ni watumishi wanaokufundisha vitu vya kukufunga ufahamu na kukufanya wewe uwe ni mfuasi, ila usigundue kusudi la kuumbwa kwako. Ndugu yangu, usiwasikilize. Maisha hapa duniani, ukitafuta mafundisho sahihi na ukaamua kuyafanyia kazi, na kupa uhakika hapo utaweza kuwa mtu mkuu, nyota na mtu aliyefanikiwa kirahisi hapa duniani. Leo amua kutoka chini ya meza. Amua leo kuacha kuwa mfuasi asiye na maono. Tengeneza maono kwenye maisha yako. Amua kupambania kusudi la maisha yako. Amua kila siku kuwa mzalishaji wa mambo makubwa ili maisha yako yasiwe ya kawaida hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa tuma maombi 12, lakini kama si hilo tu, hakikisha leo unaamua kutufuatilia, kusoma vitabu, kulike, kushare, kucomment, lakini pia kuchukua ushauri juu ya mahusiano, juu ya ndoa, juu ya uchumba, juu ya mafanikio, juu ya imani, juu ya hatima, juu ya ndoto zako, juu ya nini unataka au nani umeumbika kuwa hapa duniani. Maisha yako sisi tunao uwezo wa kukusaidia kwa jina la Yesu ili utambue vipawa na kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Mungu akulinde na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.